Macho kwanza. Fumbua. Your gift.
Bwana we kiboko wewe. Hao ndio wanaume duniani wanaohitajika, sio unaishi kimama mjini hapo.
Ah, Juma.
Umeona nikaona we ni mwanaume. Yaani kile kitendo ulichofanya kumwambia demu fata mambo yako. Micheza kama Pele. Ile ndio inavyotakiwa kiume. Yaani mwanaume kumwacha mwanamke ni urijali. Ile ikitokea mwanaume wewe ndio umeachwa na mwanamke, huo ni umama.
Kwa hivyo siku zote
Na ni bora uwe umama wa kawaida tukasema mama mdogo amekosea au mama mkubwa umri umeenda. Ile huo ni mama wa kambo. Kwa hiyo mwanangu umecheza mwanangu.
kubali mwanangu.
Kama Pele.
Yaani mimi sipendegi dharau hata siku moja. Yaani demu kaita mieusho na achana naye. Napiga chini.
Mimi
Kaniletea dharau nipiga chini, nimeachana naye.
hata mimi mwenyewe kitendo cha kumwacha mwanamke ni kugusa tu. Leo kesho fata mambo yako motherfucker.
Mimi sitaki dharau kabisa.
Huh?
Juma. Baadaye mwanangu.
Mbona furaha imegeuka tena unaona?
Baadaye.
Vipi ndugu yangu?
Shwari kama ka.
Jamaa kacheza. Kumwacha mwanamke ilikuwa peace, naona leave me alone, nikasema huo ndo wanaume. Yaani noma sana yule.
Nani yule? Ndio alivyokupanga. Ah, Waswahili wanasema kwenye ukweli uongo unajitenga pembeni. Wewe bwana umepangwa.
Kwani vipi?
Yeye bwana kuogopea kaachwa yeye.
Kaachwa yeye.
Kaachwa yeye na mimi ndo nimeshuhudia kwa macho yangu.
Basi yule mshamba yule. Basi nenda mwambie yeye ni mama wa kambo.
Kakupanga na wewe hiyo.
Kumbe kameachwa.
Baby, nikwambie kitu mpenzi wangu.
Niambie.
Na shida na 20,000 tu.
Yaani wewe ni bwana, shida ndio inakuaga hapo tu mimi na wewe. Hatujawahi kutana tukaongea jambo la msingi, yaani ni vizinga. Tayari ushanipiga kizinga kingine hapa hapa.
He. Vizinga? Kwa mimi nisikuombe hela wewe?
Vinazidi bwana, vinazidi bwana wewe.
He. Jamani. Mimi mbona kila kitu nakupa? Mimi mbona kila kitu nakupa unachokihitaji wewe? Wewe 20,000 unaona ubaili. Mbona umekuwa baili hivyo abui? Eh?
Sasa sina hela sasa.
Wewe hela zako anakula nani? Kuna mtu anakula hela zako eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi na wewe basi.
Ah, wewe ni bwana, acha masiala yako bwana, yaani kirahisi rahisi na unaniachaje bwana?
Masiala unacheka.
Acha basi mambo yako. Bado mapema sana unaniachaje hivyo?
Cheka tu. Si unacheka? Mahusiano mimi nayavunja hapa leo.
Acha basi utani wako bwana Winnie bwana.
Utani. Sasa ngoja nikuonyeshe.
He?
Hey.
Mbona unaacha kweli? Ah, Winnie, Winnie. Winnie. Winnie, ah, Winnie njoo bwana Winnie jamani.
Bina muda basi. Zamu yako. Pole. Pole. Wewe kaachwa. Ndugu yangu vipi? Kwema ndugu yangu?
Kama kwa ukwema sio kwema.
Ndio.
Ila natamani hata hii siri ibaki tu kwa moyoni mwangu.
Chako changu. Hauna siri utakayokaa nayo peke yako. Siri yako siri yangu. Kuna nini kinaendelea?
Kitu ambacho napenda niseme ni kwamba nashindwa kukificha kwa sababu naamini wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Na kuna vingi tumezungumza vya siri na mpaka leo bado viko siri hivyo hivyo.
Sana. Sana.
Hata ile lenyewe au tuliache tuka.
Akiachu kitu hapa. Ila kwetu kaka unaliachaje? Ila niambie kuna nini kinaendelea? Hebu niambie kuna nini kinaendelea?
Nimeachwa.
Umeachwa? Jamani vibaya. Msichukulie poa mjue kibaba kama hiki huwa kinalia. Sasa hujamchapa hata vibao. Pole kaka umeachwa pole. Sasa ningekuwa mimi pale unaniacha uondoke na kukaba, kushindilia. Maisha yanaendelea, kibaba kinacho kinakuba.
Utaosha vyombo uoshe?
Naosha.
Utaosha uoshe?
Naosha mke wangu. Majirani.
Sasa jifungue na nikute vyombo visafi.
Kam baba. Mbea.
Kama kuimba kupokezana baba.
Ndo maisha yangu. Nyewe wausu.
Eh,
Jizuie. Sasa ndo maisha yangu nyewe vipi?
Sasa nini kana?
Ah, jifungue baba. Wausu kwanza ndio maana mmeachwa tu. Mwenzenu kwanza hata sijaachwa nyewe vipi? Sijaachwa mimi mwenzenu mbona? Mbea tu.